Wa serikali ni utumishi unaohitaji kuaminiwa na kuaminika. Tusitumie kuaminiwa na kuaminika kwa maslahi binafsi dhidi ya manufaa ya umma. Aidha, nyinyi ni washauri wa kisheria wa viongozi katika mahali penu pa kazi. Tumieni ujuzi wenu, weledi na uadilifu mkubwa kufanya hivyo kwa maslahi mapana ya taifa letu. Hakika mkishindwa kufanya hivyo, mtasababisha mkanganyiko mkubwa miongoni mwa jamii ya Watanzania. Mwasaidie viongozi kwa kuwashauri kabla hawajatoa amri au maagizo mbalimbali ambayo wakati mwingine huzidisha migongano ya kisheria na vilevile kuitia serikali hasara. Mheshimiwa Waziri, ninatumaini Mwanasheria Mkuu wa Serikali Dr. Deladus Kilangi atakubaliana na mimi kuwa wajibu aliopewa wa kusimamia na kuratibu utoaji wa huduma za sheria kupitia wizara, idara, vitengo na taasisi za umma ambazo ziko nje ya Wizara ya Katiba na Sheria itakuwa ya mafanikio kama taasisi za umma na viongozi wao watakubali ushauri wa kisheria unaotolewa na vilevile wataheshimu kazi ngumu zinazofanywa na mawakili wa serikali katika maeneo yao. Ujumbe wangu kwa mawaziri, wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya, madiwani, wakuu wa mashirika ya umma na kadhalika, tukubali ushauri wa kisheria kutoka kwa wanasheria wa serikali, na endapo tunaona kuwa huo ushauri hauturidhishi, basi ngazi za kufuata hadi kupata ushauri wa wakili mkuu wa serikali na mwanasheria mkuu wa serikali upo. Mheshimiwa Waziri, naomba pia kuchukua fursa hii kuiomba Wizara ya Katiba na Sheria kuangalia namna ya kutatua changamoto ya taasisi mojawapo ya umma kufungua shauri mahakamani dhidi ya taasisi nyingine ya umma. Mara nyingi pande zote mbili zinawakilishwa na wanasheria wa serikali au pande zote mbili zinaajiri mawakili wa kujitegemea. Licha ya kutumia kiasi kikubwa cha fedha za umma, mashauri yanayohusisha kesi baina ya taasisi za umma huchukua muda mrefu na kupunguza kasi ya maendeleo ya matumizi ya rasilimali inayogombaniwa mahakamani. Ipo haja ya matumizi ya usuluhishi, arbitration, mediation, badala ya kupeleka mashauri mahakamani pale taasisi moja ya umma inakuwa na mgogoro na taasisi nyingine wa kisheria unaohitaji uamuzi wa mahakama. Aidha, wanasheria wa serikali katika kesi zingine za madai pale inapobidi wajaribu sana kulenga kufikia usuluhishi nje ya mahakama badala ya kuendesha kesi kwa takriban miaka 10 kuanzia kesi inapoanza ngazi za chini hadi kufikia mahakama ya rufani. Kuna wakati wanasheria wa serikali wanakiri kwa pembeni kuwa kesi wanayoendesha haina nafasi ya kushinda, au hata wakishinda gharama hadi kupata huo ushindi gharama itakuwa ni kubwa. Hapa ipo haja ya kujenga imani kwa mawakili hao wa serikali na kuwaruhusu wapate usuluhishi wa mashauri nje ya mahakama.